Ya, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu za leo. Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa mechi ngumu na mmeona ushindani ambao Dodoma wamekuja nao. First half walicheza vizuri sana. Mipango yetu katikati ya uwanja ni kama walikata vizuri na wakaweza kupata goli, lakini uzoefu wa Yanga dakika za mwisho kipindi cha kwanza tukaweza kuwalazimisha. Mtu anaweza akachambua ile penalty akaona kama yule beki amefanya tukio la hovyo, lakini amelazimishwa mazingira kama yale na Frank Assinki, touch moja kwenye box, concentration yake kama imeshuka, anawaza half time, anawaza kudefend, tukaweza kuiba ule mpira tukapata penalty na Depo akafunga. Kwa hiyo baada ya kurudi ile goli second half tukachukua kwenye kile chungu ambacho tuna dawa ya Al Ahly pale New Amaan Complex, tukachota kikombe kimoja tu tukakileta hapa na Amani Josia pamoja na benchi lake la ufundi. Baada ya kukinywa yeye na wachezaji wake wakawa hawaelewi nini kinaendelea. Allan Okello akawa ametakata, Pacome ametakata, Depo ameng'ara, Damaro Duke, moto ukawaka na tukaweza kufunga magoli mawili haraka haraka tukapata ushindi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupongeze wachezaji, tupongeze makocha wetu, na mwisho niwashukuru mashabiki wote wa Yanga ambao wamekuja leo kuisupport team. Tumefanikiwa ile ajenda ya kupata point tatu siku ya leo.
Iko chungu inaonekana ni hatari sana, kina vikombe vingi kwa sababu ilibaki kidogo tu Depo hapa apate hat-trick.
Yenyewe pale jukwaa kuu, wakati sababu tunajua si viongozi, iko chungu chenye hiyo dawa. Wakati kimeguswa cho kikombe, Arafat makamu wetu wa rais akamwambia injinia, sasa tunakwenda kufanya mauaji hapa, tafadhali kocha azuiwe asiongeze kikombe cha pili. Ilikuwa zinafika hata goli 7, sababu kile chungu kigusa tu dawa ile ni dawa chungu sana, Dodoma singeweza kuhimili. Kwa hiyo kikombe kimoja tu ndio kimeweza kutubadilishia haya matokeo. Kwa hiyo tunaamini kile chungu inshallah Jumamosi New Amaan Complex tunakwenda sasa kukimwaga chote.
Amani Josia hapa alizungumzia kuhusu hiki ambacho kimetokea, akasema wao mpango haujafeli kwa sababu wakipiga mahesabu kuna timu ilikula goli 6 hapa, na kwa sababu wamefungwa na Yanga wala sio jambo kwamba linaonyesha mpango umefeli. Kwenu mnaona dawa imekwisha fika 100% kiufundi ama bado, licha ya kuwapiga watu 6 na wengine kusema kwamba hawajafeli kwa sababu kuna watu washakula 6?
Kwanza maneno ya Amani Josia mimi siwezi kuyawekea comment yoyote. Ni kocha mkubwa, kocha ninayemheshimu, kocha ambaye anafundisha mpira, anajua mpira.
Okay.
Ni sawasawa na mtu ambaye ameingia chumba cha daktari alafu akakwambia sindano inauma. Wewe ambaye hujachoma uweze ukataka kujielezea sana. Kwa hiyo tumwache na maoni yake. Mimi niseme tu tumetoka safari kutoka Misri, tumerudi hapa tumetrain nafikiri siku mbili. Tumepata leo mechi. Tumetrain siku mbili, yes. Tumetrain siku mbili, siku moja. Tumerudi Jumapili asubuhi pakawa pana off, tumetrain Jumatatu.
2.
Leo Jumaa ngapi?
Jumanne.
Leo Jumanne. Yes, kwa hiyo tumetrain siku moja tu. Tumetrain tu jana na leo vijana wameweza kucheza. Kwa hiyo kuna rotation imefanyika, kuna vitu vingi vya kimpira ambavyo watu wanaelewa kiasi cha kwamba tuka struggle kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku ni timu imeshinda. Haya mengine ni mambo ambayo tukienda kwenye uwanja wa mazoezi tutakwenda kuyafanyia kazi. Kitu cha muhimu ni timu imeshinda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ali, ni watu wengi kama walifurahishwa sana nyinyi kupoteza kule Alexandria pale Voge Nara. Hii mechi ya Zanzibar kwenu ni do or die.
Sio watu wengi, sema Simba walifurahi kaka. Usiongee mambo kama hujui. Sema tu Simba walifurahi nyinyi mlivyofungwa Misri. Na sisi tulifurahi walivyoshonwa Tunisia. Yaani yale yale, si ndio bwana ndugu yangu eh?
Vice versa.
Usipite pite ukapata dhambi za unafiki. Wewe toa tu kinyongo moyoni. Walifurahi na sisi tukafurahi. Na sisi furaha yetu imekuwa kubwa kwa sababu sisi sasa hivi ukiangalia msimamo angalau kuna 4 zimekaa pale.
Alama 4.
Ukija ile kundi lingine ukiangalia msimamo unakuta yai.
Sufuri.
Sasa hujui ni yai la mbuni, yai la kuku, yai la nyoka, unakuwa ufahamu. Lakini kuna yai lipo kwenye ile kundi pale. Na nimefurahi namna ambavyo wanahamasishana kwamba watachukua pointi 9. Kana kwamba 9 za kwanza walicheza na Mwadui, sio hao waliokuwa nao kwenye kundi. Maana 9 walizopoteza za kwanza ni hawa hawa ambao wanapiga hesabu za kuchukua 9 tena awamu ya pili.
Wanarudia
Ndio hivyo ndugu zanguni, zaita za huyo wanasema ndugu zetu wa Tanga, tuwaelewe. Sisi Jumamosi insha Allah Mungu akitujalia kheri, tunafahamu ni karata muhimu sana. Na hata niliposhuka tu pale uwanja wa ndege nilisema tunakwenda kwenye mechi ambayo imebeba hatima yetu ya kwenda robo finali. Unaweza usilione hilo kama sio mtu wa mpira. Ukiwa mtu wa mpira unaona hii mechi imebeba hatima ya kwenda hatua ya robo finali. Hatutakiwi kuwa na pressure, tunakwenda kwenye mechi kubwa, ni mpinzani mkubwa na uzoefu. Amekwenda huyu Ali pale Morocco dhidi ya FAR Rabat, watu wamejaa, moto umewashwa, kaweza kupata sare.
Kwa hiyo kumfunga Al Ahly inabidi ufanye maandalizi na tuwe na utulivu mkubwa wa kiakili kuelekea hiyo mechi. Kwa mimi naamini wana Yanga hawajawahi kuniangusha, na nimezungumza, nimepokea simu nyingi kutoka matawi mbalimbali, watu wanafanya maandalizi. Nimeona sasa hivi hata ukiangalia hapo kwenye boti zinazosafiri kuanzia kesho, kesho kutwa zimejaa. Maana yake watu wengi wamesha book ticket wanaelekea visiwani Zanzibar. Ticket zitaanza kuuzwa kesho inshallah, na timu itaondoka pia kesho saa 3 kamili asubuhi. Tutaondoka kupitia njia ya boti kuelekea Zanzibar. Maana yake tunakwenda kuwahi kufanya maandalizi. Ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, lakini naamini mara zote Yanga inapokuwa moja, Yanga ikazungumza lugha moja, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Ali, umegusia Zanzibar, umenikumbusha kwamba wakati upo Zanzibar kabla kucheza na Azam kule Pemba, toa ile taarifa kuhusiana na tenda masuala ya uwanja, akisema baada ya siku 14 tukuulizeni nini kinafuata hivi sasa.
Yeah. Zimepita kwanza hujaniuliza. Au nilikuwa nipo nje ya nchi.
Ah, ulikuwa Misri.
Sawa. Bwana, swali zuri umeuliza ndugu yangu Jadu. Tulitangaza, tumetoa siku 14 kwa makampuni, mataasisi mbalimbali kuomba tenda ya kujenga uwanja wa Young Africans Sports Club, na tulitoa siku 14 kupata hayo maombi na mwisho ilikuwa tarehe 23. Nikiri mbele yenu, zoezi limefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Tumepokea ofa nyingi, maombi mengi sana ya makampuni, mataasisi mbalimbali yakitaka kufanya kazi na Young Africans kwenye kujenga uwanja wa klabu yetu. Nitumie fursa hii kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki wetu wa klabu ya Yanga, siku ya Jumamosi asubuhi ambayo ndio jioni yake patakuwa pana mechi pale New Amaan Complex. Jumamosi asubuhi, kamati yetu tendaji ya Young Africans Sports Club inaongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said itakwenda kukutana. Na ikikutana, ajenda ni moja tu, ni uwanja. Tunakwenda kujadili sasa hayo hizo ofa ambazo zimetumwa, alafu tutakuja kutoa majibu ndani ya yani mechi tu ikiisha, ndani ya muda hiyo wiki inayokuja hiyo. Sijapewa exact date, ila maandalizi nayaona wiki inayokuja baada ya kufanya mchakato watakwenda kukutana na mmoja ambaye amechaguliwa au ameshinda kwenye kushirikiana na club kujenga uwanja wa Yanga. Kwa hiyo mambo yanakimbia kwa namna hiyo. Tunapokimbia kuitafuta robo finali, tunakimbia pia hivyo hivyo, hakuna kupoa, kuhakikisha uwanja wetu unaanza pale ujenzi makao makuu.
Ni watu kama walikuwa wanaamini kwamba ni yale yale tu, lakini kumbe nyewe mpo serious.
Ni yale yale. Watu wote ambao wanasema ni yale yale, wajue Dar es Salaam ni ndogo sana na viwanja viko vichache. Kwa hiyo unapozungumza leo ujue kuna siku utaleta barua yako pale ucheze, utakunyima. Viwanja viko vichache hivi. Ramos, naangalie kwa nini? Wewe endelea kuzungumza, wewe tamba, sisi tunakumaki. Uwanja ukikamilika hataki vibarua. Oh, sijui KMC kule kuna shida gani, tuje ucheze kwenu? Hakuna. Ni uwanja wa Yanga, tutacheza Yanga. Ndio hivyo. Kwa sisi tunatazama tu shehe wangu.
Sawa sawa.
Lakini inshallah hii wiki inayofuatia mchakato wa kutangazwa aliyeshinda utafanyika na immediately tutaanza pia mchakato wa kuanza kumsikiliza mradi mzima unakuwaje.